Jamaa lilolala naye likaenda mpaka na kwao, likasema munipe nimuoe. Likaenda na baba yake likasema muli, hata mkisema pesa mkiongeza mahali tutatoa, lakini roho yangu inamtamani. Anasema roho ya mwanangu inamtamani binti yenu, sio inampenda, sio inamuhitaji. Anasema roho yake inamtamani. Wewe hai tena.
Kwa kuwa Yesu yu hai.
Anasema ina kama mimi sinasoma kwenye Biblia. Angalia pale ule mstari wa 8. Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu. Yaani wewe haya waambie ninamtamani mtoto wako. Nina wamekuja kutoa mali sasa hapo. Haikuja kutoa, sio nampenda. Wengine anaendaga kwa unyonge kabisa. Mimi nakuwa naendaga kwa unyonge. Tunaomba sijui kuzaliwa hapa. Tena wala hauendi wewe, unapeleka mtu kwetu, sio wanasema rwebembera. Unampeleka mtu akwenda kukuzungumzia. Jamani, haleluya. Wewe unafika pale tu na nyamaza. Wanakuja kumuita binti baadaye njoo. Hawa wageni unawajua? Nawajua. Naye anaogopa ogopa. Nawajua. Ah, haya ondoka. Alafu anabaki wanazungumza wao. Unaweza kusema nimemtamani mtoto wenu ni muone. Sasa Biblia inasema hili jamaa likaenda na baba yake likasema nimemtamani binti yenu. Hapo limesha. Akazaka akasema haina shida, tunajua tutakachokifanya. Wakara njama kaka zake. Wakasema lazima tuwanyooshe. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Uwe hai tena. Uwe hai tena. Kwa kuwa Yesu yu hai. Biblia inasema ukiendelea kusoma pale chini mstari wa 13, wana wa Yakobo wakawajibu Shekemu na Hamori babaye kwa hila, maana amemharibu Dina dada yao. Wakawaambia, hatuwezi kufanya neno hili tumpe dada yetu mtu asiyetahiriwa, ingelikuwa aibu kwetu. Lakini kwa sharti hili tu tutapatana nanyi, ikiwa kama sisi akitahiriwa kila mwanamume wenu, ndipo tutawapa ninyi binti yetu, na sisi tutatwaa binti zenu, tutakaa pamoja nanyi, nasi tutakuwa watu wamoja. Mstari wa 17, lakini kama hamtusikii na kutahiriwa, basi tutamtwaa dada yetu, nasi tutakwenda zetu. Maneno yao yakawa mema machoni pa Hamori na machoni pa Shekemu mwana wa Hamori. Na yule kijana hakukawia kulifanya neno lile, maana amependezwa na binti Yakobo, naye alikuwa mwenye heshima kuliko wote nyumbani mwa babaye. Hamori na Shekemu wanawe wakaja langoni pa mji wao, wakasema na watu wa mji wao wakinena, watu hawa wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi hii ni kubwa ya watosha, na tutwae binti zao kuwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao. Lakini kwa shauri hiyo moja tu wakapatana nasi. Mstari wa 25. Mstari wa 20 anasema wakawasikia Hamori na Shekemu wanaye wote, wakatoka katika lango la mji wote, wakatahiriwa kila mwanamume, wote wakatoa katika lango la mji wake. 25. Ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, na ndugu zake Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua wanaume wote. Wakawaua Hamori na Shekemu mwanae kwa makali ya upanga, wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka. Bwana tusaidie sana. Ukiendelea kusoma pale chini, unaona ilitokea mpaka na vita, mpaka hao watoto wa Yakobo wakaenda wakaua watu wa mji wote, wakawachinja. Biblia inasema wakateka wake zao, wakateka.
Watoto wao, wakateka na mali zao, wakaondoka nazo. Haya yote yamesababishwa na nini? Yamesababishwa na mpumbavu mmoja aliyeipenda dunia. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Aliamua kujichanganya na mabinti wa nchi. Biblia inasema akawaendea mabinti wa nchi, akachanganyikana nao, akaanza na yeye akatoboa na pua, akapiga na hereni ndefu kama malingi ya baskeli. Bwana tusaidie sana. Akapiga na kale kakuishia humu. Anaona amevaa kashati kanaishia humu, yani kitovu kiko nje. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Dina akapiga na kasketi kahumu. Akasema haya ndio maisha sasa. Tunakaa kila siku kwenye magauni na mavitenge. Haya ndio maisha. Ni kweli hatuhubiri injili ya mavazi, lakini uliokoka kuna aina ya mavazi ambayo hautakiwi kuyavaa. Jamani, si ni kweli? Si ni kweli jamani? Si ni kweli? Mingine ni ya kuvalia nyumbani kwako na mume wako. Kama uje naye hapa kanisani hapa, tunakufanyaje? Haleluya.
Amina.
Namwambia katibu, tafutie kiboko.